الله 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 حب النبي سرى سرى في القلب فازدهرا، أنار لي دربي ونور البصر.
Sasa Mtume alipofika pale, na faida nyingine mtazamaji wa Africa TV, wanasema Ijumaa ya kwanza kuswaliwa nje ya Maka na Madina ni katika mji wa Bahrain, sehemu inaitwa Juwatha. Wallahu a'lam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajahamia Quba, Suhaib akaingia Madina. Falamma raani, Suhaib anasema Mtume aliponiona nimeingia Madina, qala, akasema ya Aba Yahya, ewe Abu Yahya. Abu Yahya ndiyo kunia yake. Abu Yahya ndiyo kunia yake, lakini jina lake anaitwa Suhaib, baba yake ni Sinan, tumbo lake ni Arrumi, kama nilivyoeleza kwamba kwa nini akaitwa Mrumi. Rabiha Abu Yahya, akamwambia ya Aba Yahya, ewe Abu Yahya, rabiha albay'u, biashara imepata faida. Biashara imepata faida. Maana yake ni kwamba biashara uliyofanya na Allah subhanahu wa ta'ala imepata faida, kwa sababu ameacha mali yake yote kwa sababu ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqultu, Suhaibu anasema nikamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ma sabaqani ilaika ahadun, hajanitangulia yoyote kwako, wama akhbaraka illa Jibrilu alayhi salam. Hizi habari unazoniambia kwamba biashara imepata faida, hakuna mtu anayejua kwamba nimefanya nini huko Maka mpaka nikatoka, na hakuna aliyekuja kukuambia hizi habari, amekutonya hizi habari isipokuwa ni Jibril alayhi salam. Hadithi ipo katika Dalailun Nubuwa ya Imamu al-Baihaqi na kwa Imamu Tabarani, katika Mu'jam al-Kabir na Imamu al-Hakim katika Mustadrak. Mwangalie huyu Suhaibu Rumi ameacha mali yake kwa sababu ya Allah. Wenzetu waliteswa namna hii, watu walitoa mali zao. Ndugu zangu, tuulizane Waislamu wenzangu, hawa walitoa mali zao, je, mali zao walizozitoa kwa ajili ya Allah, je, wameondoka nazo? Hawajaondoka nazo. Wameondoka na nini? Wameondoka na mambo yafuatayo. Kwanza, wameondoka na sanda. Pili, wameondoka na matendo yao. Tatu, wameondoka na jamaa zao ambao waliwasindikiza kwenye kaburi kisha wakarudi jamaa. Kwa ina maana Muislamu, inapofika pahala sasa na wewe unatakiwa utoe mali yako kwa ajili ya dawa, toa. Unaposikia kuna kazi ya Allah, unaposikia kuna kazi ya dawa, labda unatakiwa umdhamini mtu wa kazi ya dawa. Kwa mfano, umdhamini mtu anayesomesha Qur'an, labda unataka kumshughulikia imam, kuiangalia maisha yake, au naibul imam, ama unataka kujua kushughulikia usafi wa misikiti, ama unataka kuangalia umeme wa msikiti, ama unataka kufanya ukarabati wa msikiti, ama unataka kuchimba kisima kwa ajili ya msikiti. Kila tone moja la maji, subhanallah. Hongereni Waislamu wenzangu, wallahi mtu unatamani. Hongereni Waislamu wenzangu mnaochimba mavisima kwenye nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu fikiria wewe huyu anayechimba kisima, kila tone moja linalodondoka la udhu anaandikiwa huyu aliyochimba kisima. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kila tone moja, tone moja, mtu amechimba kisima, mtu anatawadha. Hebu fikiria kwa siku anatawadha Waislamu wangapi? La ilaha illa Allah. Si hivyo tu maji haya yananywewa na watu, si hivyo tu maji haya yanatiririka sehemu nyingine, kuna wadudu wanakunywa maji yametiririka, kuna ndege wanakunywa, kuna wanyama wanakunywa, kuna wadudu viumbe wengine hatuwaoni wanakunywa maji yaliyotiririka. Lakini chanzo ni nani? Ni huyu Muislamu ametoa mali yake, amechimbisha kisima. Hongereni Waislamu mnaochimba visima, mnaotoa mali zenu kwa ajili ya Allah. Wallahi si kuwasifia tu, lakini Qur'ani inasema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Kwa sababu hiyo, kwa thawabu hizi, kwa kheri hizi, washindane wenye kushindana. Shindaneni Waislamu, wanawake wa Kiislamu, msikubali kushindwa na wanamume kuingia peponi. Wanaume wa Kiislamu, msikubali kushindwa na wanawake kuingia peponi. Wazee wa Kiislamu, msikubali kushindwa na vijana kuingia peponi. Vijana, msikubali kushindwa na wazee kuingia peponi. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun.
Shabab, shuyukh, nisa, shindaneni. Fatanafasu fil istithmari alkhair, shindaneni katika kuwekeza mambo ya kheri. Chimbeni visima, wekeni mabomba kwenye misikiti, jengeni madrasa pasome Quran, wekeni umeme, nunua sola. Hata kama umeme haupo, lakini kuna sola ambayo Allah anatajwa, adhana inatolewa. Manake adhana ikitolewa, sauti kwa mujibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, shaitani akisikia adhana yakhruju minhu turab, shaitani akisikia adhana anafusa, anatokwa na harufu mbaya huko sehemu ya makalio, anakimbia adhana mpaka adhana itakapokatika, anakuwa na mwaga tu ti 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 kama vile mabomu mpaka adhana itakapokatika, na sauti ya muadhin inafika katika mbingu. Sauti ya muadhin inafika katika mbingu. Lakini aliyesababisha mpaka miundombinu ya adhana ni wewe Muislamu mwanamume au Muislamu mwanamke. Muislamu wenzangu, simamieni mambo ya kheri. Hawa walifanya, wameondoka, wewe na mimi tunafanya nini? Hebu mfikirie huyu ametoa, anasema nyinyi mnataka kuniziwia nisiende Madina, si mnaniziwia? Chukueni hii, bakieni nayo. Waislamu wenzangu, una gari ya kutembelea? Masha Allah, kuna Waislamu anatembelea gari mpaka milioni 300, mpaka milioni 600. Hii ni neema Allah amempa, ni neema. Lazima ukipewa neema lazima utumie, lakini kumbuka na akhera, kumbuka na akhera. Lazima tuwekeze akhera, tujenge majumba akhera, tuweke mabustani akhera, tuwaweke mafundi huko akhera wawe bize. Siku ambayo roho inatoka, anakuja yule fundi wako anakukabidhi ufunguo wa nyumba yako kwamba hii ndio nyumba yako, na anakukabidhi kadi yako ya luku ya akhera. Nyumba inawashwa taa, watumishi wanakuwa bize mle ndani, wanamshughulikia baba mwenye nyumba ama mama mwenye nyumba ameingia leo, wanakuwa bize sababu ya mali yako. Kwa sababu mali ukiacha, usipoitoa katika njia za kheri, ukiwa bakhili, wale wanaobaki wanagombana, watarogana, watapelekana mahakamani, watauana, na yote hayo yanakujia wewe. Mali yako ni ile uliyoitoa katika njia ya kheri. Huyu ni Suhaib Rumi radhiyallahu anhu, ambaye ameacha mali yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan madha nastafidu min hadha? Katika hiki kisa cha huyu Suhaib Rumi, nini faida gani tunapata? Kwanza, almu'minu mu'min mubtala fi dinihi wa ahlihi wa malihi wa irdihi. Muislam kwa sababu ya dini yake anapata misukosuko katika nafsi yake, katika nchi yake, katika mali yake. Unapata misukosuko. Unaweza ukaja ukafuatwa leo, bana tunahitaji tofali 300, ama bana tunahitaji umlipe huyu mwalimu. Uwezo wa kumlipa mwalimu anayesomesha kazi ya dini, ama uwezo wa kumlipa imamu, una uwezo wa kumlipa hata miaka 5, lakini unasema mimi sitoi. Huo ni mtihani katika mali yako, ni mtihani katika mali yako. Mwangalie Kulthum ibn Hidmi radhiyallahu anhu, sahaba yule alitoa nyumba yake akawapa masahaba waliohama kutoka Maka kuja Madina, hawajapata uwezo wa kujenga majumba, akaambia kaeni hapa, mtakula hapa, mtalala hapa, mtakunywa hapa, pale Quba, radhiyallahu anhu. Na ile nyumba hivi sasa kwa ramani yake ipo ndani ya msikiti wa Quba pale kwenye kibla anaposalishia imam na anapotolea khutba, na safu ya kwanza ya nyuma imam ndipo ilipokuwa. Je, tumewadhamini maimamu kuwatoa katika maisha magumu, walimu wanaosomesha Qur'an, manaibu imam, wale wanaofanya usafi wa misikiti, kusafisha maeneo yetu ya kutawadha, kusafisha maeneo yetu ambayo tunakwenda kufanya haja zetu. Tumejaribu kuwaangalia hawa watu ambao wanashughulikia katika vyombo vya habari vya Kiislamu, ambao wanapoteza muda wao, anakaa kufanya editing, sijui anafanya nini. Hawa wanaonekana si chochote, lakini Muislamu hawa tunawathamini. Tuwatafute hawa watu, tuwajue wanakula vipi, tuwajue wanasafiri vipi. Tumewatafuta watoto yatima walipiwe ada. Kuna watoto wa maskini. Je, tumekwenda katika shule za sekondari za serikali na za watu binafsi kwenda kuangalia mtoto gani? Zungumza na headmaster, mwambie tu headmaster, nahitaji watoto wawili tu, naomba ada yao ya miaka 2. Huyu kwa form gani? Form 2.
Huyu yuko form 3, naomba bana, mimi huyu ada yake namaliza, huyu ada yake namaliza. Hao wazazi wake waliobakia walezi watashughulikia labda nauli ya huyu kumleta. Kwa hiyo mtoto anasoma kwa amani. Mtoto anapokuja kuambiwa na headmaster kwamba kuna mtu amekulipia ada, yule mtoto anaweza nani headmaster, nani headmaster? Na kuna watoto wengine analia, yale machozi yanatoka ni ya dhahabu kwa sababu ya wewe uliyenyosha mkono wako. Ndugu zangu katika imani, sadaka ina fadhila kubwa sana. Sadaka ina siri kubwa sana. Sadaka ina karama nyingi sana. Sadaka ina maajabu makubwa sana. Sadaka inaondoa mazito. Sadaka inakutoa katika hatari. Katika kisa kilichotokea, mtihani uliotokea katika haji hii ya mwaka 1436 Hijiria, ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 29 Alhamisi Septemba mwaka 2015, Mina pale karibu na Jamarati. Katika lile tukio na mimi nilikuwepo na niliathirika, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake akatutoa salama. Kuna watu mbele yangu watatu wanne walifariki mbele yangu. Hali ilikuwa ni nzito mno, lakini wallahi watu walibanwa, na wengine wamejeruhiwa, wengine wamefariki, wamekwenda akhera. Subhanallah, subhanallah. Na mtu mmoja amenisimulia baada ya kutolewa pale, amejeruhiwa, maanake aliumia sana. Ananambia, Sheikh Rusaganya, ninakubali kuanzia leo nipo hapa Makka na Mina kwamba sadaka ina siri kubwa. Asema Sheikh, nilikuwa nimezidiwa kila kitu, sijiwezi kabisa, lakini baada ya kutaja mema yangu niliyoyafanya, nikaorodhesha, ya Rabbi, nimewahi kufanya hili, nimewahi kufanya hivi, kama niliyafanya kwa ajili yako Allah, naomba na mimi unitoe, lakini kama siku zangu zimefika basi, lakini kama siku hazijafika, kwa baraka ya sadaka hizi nilizozifanya kwa ajili yako Allah, naomba unitoe salama. Anasema alihisi nguvu mwilini, pamoja ameshakuwa na vidonda mwilini, alihisi kama anasukumwa, akatoka pale akaenda salama, lakini ameumia. Hii ni sadaka. Ndugu zangu, hao watu walitoa mali zao. Mimi na wewe tumefanya nini? Sasa wanapotajwa hao watu, wewe wanatukanwa hao watu, unakaa huyo anayewatukana hao masahaba na wewe mwenyewe mna thamani gani mbele ya hao watu? Tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiendekeze dunia na maslahi ya tumbo. Atukanwe sahaba wa Mtume, mkewe Mtume, umekaa pale pale. Anayemtukana sahaba hafai fi dunya wal akhirah. Kwa hapa panatosha mpaka tutakapokutana tena kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
حب النبي سرى سرى في قلبي فازدهرا، أنار لي دربي ونور البصر. الله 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 الله.